Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wengi wamejiuliza kwa nini Wema Isaac Sepetu amekuwa akitumia neno Libra. Libra ni neno ambalo ni mojawapo katika makundi 12 ya nyota ambayo binadamu wote tunapatikana. Lakini pia Libra ni kundi la nyota ya watu ambao walizaliwa mnamo mwezi wa 10 na wale ambao walizaliwa pia mnamo mwezi wa 9. Libra limekuwa ni moja kati ya kundi la nyota ambazo zimejaliwa kumiliki watu ambao wamejaliwa kuwa na upendo wa hali ya juu mno. Lakini pia imekuwa ni moja kati ya nyota ambayo inamiliki watu ambao wametokea pia kuwa na hali ya kupendwa kwa namna ya kipekee zaidi. Leo ningetamani ni kuinform juu ya vitu ambavyo vimefichika kuhusiana na nyota ili uweze kufahamu nyota yako wewe kibinafsi ni nyota ya aina gani. Nyota ni elimu ambayo inafahamika zaidi kama unajimu, elimu ambayo inahusiana na uwiano wa nyota pamoja na maisha ya binadamu hapa duniani. Wanazuoni na wanajimu wanaeleza kwamba nyota zinaathiri maisha ya watu pamoja na matukio kama vile amani pamoja na maafa. Mahusiano haya yanaweza kuthibitishwa na sayansi, tena sayansi ya fizikia ama sayansi nyinginezo ambazo zote zinaelezea alama 12 na misingi ya falsafa ambayo inafahamika kama unajimu. Unajimu imekuwa ikitumika kwa miaka mingi sana, lakini siku zote imekuwa ikipata upinzani mkubwa kutokana na wanasayansi ambao wamekuja na elimu ambayo imekuwa ikitumika mpaka siku hizi za leo. Unajimu umekuwa na misingi tokea enzi za zamani, kipindi na wakati ambao watu wengi walikuwa wakijiuliza ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea katika mfumo wa maisha yao na ni nini ambacho kitaendelea kwenye mfumo wa maisha ya watu wote ambao wanaishi mpaka leo. Lakini kuna baadhi ya tafiti zilizofanywa kwa kuchunguza usahihi wa unajimu, na tena unaonesha kwamba kuna usahihi wa zaidi ya 30% ambayo inathibitisha juu ya huu ukweli ambao umefichika kwenye unajimu. Lakini sio haba, 30% ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikathibitisha kwamba kinachoongelewa basi kipo, hata kama kinapingwa kwa hali ya juu, lakini kinachoongelewa pia kipo. Leo hii ningependa kukusogezea alama 12 ambazo zinaonesha makundi tofauti ya nyota ambazo zote zinatokana na miezi 12 ambayo tumejaliwa hapa duniani. Nyota ya kwanza ni nyota ya samaki, yani Pisces. Ni nyota ambayo ina watu waliozaliwa mnamo tarehe 19 ya mwezi Februari, yani mwezi wa pili, mpaka tarehe 20 ya mwezi Machi, yaani mwezi wa tatu. Nyota nyingine ni nyota ya ndoo, Aries. Ni nyota ya watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 21 Machi, yani tarehe 21 mwezi wa tatu mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 4 ama April. Tuna nyota pia ya ng'ombe. Hii ni nyota ya tatu inayofahamika kwa jina la Taurus. Ni nyota ambayo inamiliki watu waliozaliwa mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 5. Nyota ya mapacha Gemini ni nyota pia ambayo imekusanya watu waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. Tunayo nyota ya Kaa, Cancer, nyota ya watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 21 Juni mpaka tarehe 22 ya mwezi Julai. Wakati Simba, yani Leo, ikiwa ni nyota ya watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 23 ya mwezi Julai mpaka tarehe 22 ya mwezi Agosti. Nyota ya mashuke haijawahi kubaki nyuma, inafahamika kwa jina la Virgo.
Ni nyota ya watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 23 Agasti mpaka tarehe 22 ya mwezi Septemba. Kuna wale ambao wanafahamika kama Libra, nyota ya watu ambao inafahamika kwa Kiswahili kama mizani, na wote ni wale ambao walizaliwa mnamo tarehe 23 Septemba mpaka tarehe 22 ya mwezi Oktoba. Nyota nyingine inafahamika kwa jina la Nge. Hii ni nyota ya watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 24 ya mwezi Oktoba mpaka mnamo tarehe 21 ya mwezi Novemba kila mwaka. Mshale pia ni kundi mojawapo la nyota, yani Capricorn. Hili ni kundi la watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. Na kwa kumalizia, ninamalizia na kundi la watu ambao wamezaliwa mnamo tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. Hili ni kundi la watu ambao wanafahamika zaidi kama ndoo, yani kundi la ndoo ama Aquarius. Hili ni moja kati ya kundi la mwisho kabisa linaloonyesha watu wenye tabia zao za kipekee zaidi ambao hapo baadaye nitaenda kukufafanulia. E bwana, hayo ndo makundi halisi 12 ya nyota ambazo watu wanapatikana. Hata hivyo, makundi yote haya ya alama za nyota yamekuwa kigawanywa zaidi katika elementi zipatazo 4 peke yake. Elementi ya kwanza ikiwa ni elementi ya moto, ambayo ni elementi yenye matamanio ya mafanikio au makuu, na ni elementi ya watu ambao ni dadisi. Elementi ya maji, hii ni elementi ya watu wenye kubadilika na yenye uwezo wa ufahamu wa ndani zaidi wa mambo kisawasawa. Tunayo nyota ya hewa. Hii ni nyota ambayo ni imara zaidi, nyota yenye kukuza pamoja na kuendeleza mambo. Hii ni nyota ya hewa. Lakini tunayo nyota ya udongo. Hii ni nyota ya watu wenye elimu na watu wenye uwezo wa kutambua na yenye uwezo wa kuhamasisha mambo na at the end wakafanikisha kila ambacho walikuwa wamekipanga. Hata hivyo pia alama zote hizi 12 za nyota zinaweza zikagawanywa katika makundi tofauti tofauti ambayo yamekusanya nyota zote na zinaingizwa pamoja zikiwa ni nyota tatu tatu.
With me has billion.
Kundi la moto limebeba kondoo, simba pamoja na mshale.
Has billion.
Lakini kondoo, simba pamoja na mshale, hili ni kundi ambalo nilikwambia kwamba linapatikana katika mazingira tofauti tofauti. Kondoo ikiwa ni tarehe 21 mwezi Machi mpaka tarehe 19 mwezi Aprili. Mshale ikiwa ni kundi la watu wanaopatikana mnamo Novemba 22 mpaka Novemba na 21. Na wengine pia wanagawanywa katika makundi tofauti kwa mjibu wa namna ambavyo hali halisi inakuwa. Binafsi ningependa nikwambie haiba na tabia za alama za nyota, japo sitoweza kusomea kila nyota, lakini walau utakuwa na elimu fulani hivi kuhusiana na swala la nyota na maisha halisi ya watu. Nikianza na nyota ya kondoo ya watu waliozaliwa mnamo tarehe 21 ya mwezi Machi mpaka tarehe 19 ya mwezi Aprili. Ni watu wenye maamuzi yasiyopinda, hakika watu ambao ni watendaji wazuri wa kazi. Ni watu ambao wanategemea makuu juu yake, lakini pia ni watu wenye kuwa na uwezo mwingine wa kuona watu wengine pia wakiwa wanajitegemea na kufanya kazi kwa hali ya juu zaidi. Ni kundi la watu ambao wanathubutu na kujaribu mambo makubwa, lakini ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakianzisha mambo na kuwa wabunifu zaidi.
With me has billion. Has billion.
Hawa ni viongozi, hawa ni waongeaji, hawa ni watu wenye hisia kali sana, na ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuwa na uvumilivu mkubwa mno. Hawa ndo watu ambao wanapatikana kwenye kundi la kondoo. Kundi la pili ni kundi la watu ambao wako kwenye nyota ya ng'ombe. Walizaliwa mnamo tarehe 20 ya mwezi Aprili mpaka tarehe 20 ya mwezi Mei. Wao wanapatikana katika alama ya udongo. Ni watu ambao wana nguvu na ustahimilifu mkubwa wa kimwili lakini pia wa kiakili. Ni watu ambao wanafanya mambo kwa umakini pamoja na uangalifu wa hali ya juu zaidi. Hawa watu wamejaliwa kuwa na kiburi bwana. Ni watu ambao hawakubali kushindwa kirahisi rahisi. Japo wamekuwa ni watu wastahimilifu, wenye kutegemewa, ni ngumu mno kuweza kubadilika, na wanapenda vitu vizuri na tena vitu vile vya thamani zaidi. Unapenda urembo, yani wanapenda urembo, na ni watu ambao wanapenda kupendeza. Ni watu wenye hisia zilizojificha, huenda akaonekana mbinafsi, lakini ni mwenye kutoa wakiwa na mali ama fedha. Kundi la tatu ni kundi la nyota ya mapacha. Hawa wamezaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Ni alama ya hewa, wenye vipaji vikubwa, wenye kukabiliana na mambo, wenye kubadilika pia, wanaochoka haraka na kukata tamaa. E bwana, unaposikia Wema Isaac Sepetu ni Libra, basi anamaanisha hivyo kwamba ni moja kati ya warembo ambao walizaliwa nyakati ambazo zilikuwa ni za mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10, kipindi ambapo walikuwa wameingia kwenye moja kati ya kundi kubwa zaidi la nyota linalofahamika kama mizani ama Libra.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.